Kwa jina naitwa Yolanda Komba, ni afisa ustawi wa jamii mfawizi na walioko huko nje. Haya ni makazi ya kulea wazee wasiojiweza, na uzee upo kwa kila mtu. Ulianza jana, leo, kesho utakuwepo. Serikali ndio haswa inayotunza hawa watu, lakini serikali pekee haiwezi. Kwa hiyo tunakaribisha mdau, mtu binafsi, mashirika yoyote yule awe anatoa msaada kwa watu kama hawa. Hudumiwa pale waliko chumbani. Kwa hiyo kwa uchache hawa ni wanaweza kujimudu.
Sawa.
Wale wengine huduma inawafuata pale walipo huko vyumbani. Na wazee 14, wanawake ni watatu tu kama mnavyowaona, na wanaume wako 11 ambao wanapatiwa huduma kuanzia asubuhi mpaka usiku wanapokwenda kulala. Kituo chetu kinaitwa Sukamahela, makazi ya wazee na wasiojiweza. Ni makazi ya serikali, yanaendeshwa na serikali kuu chini ya waziri wetu Dorothy Gwajima. Sasa hivi tunaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi ya Watu wenye Uhitaji Maalum.
Asante,
Wa baba wa mama, poleni sana.
asante.
Ndio maisha tulionayo duniani, hayakwepeki.
Sawa sawa,
Tunazaliwa, tunakuwa pamoja na matatizo yetu mbalimbali, majanga, nini, magonjwa, mpaka tunazeeka, mpaka tunakufa. Hayo yanatuandama tu, hata kama tunaendesha magari, ndege, na sisi ni hivyo hivyo tu, ndio njia moja, kwa sababu ndio neno la Mungu.
sawa sawa, sawa sawa,
Baada ya uharibifu pale kwenye bustani ya Edeni, dhambi ilipoanzia pale ndio ikasababisha mambo yote haya yawepo: kufa, magonjwa, njaa, shida. Kwa hiyo havikwepeki. Kwa tuseme poleni sana, lakini mara nyingi tumekuwa tunapita pita tunaona wazee wako mabarabarani wanaomba na nini. Sasa tukapata moyo kwamba lakini itatokea siku Mungu atusaidie na sisi tuwasaidie hawa ndugu zetu. Kwa hiyo ndio maana tulipohamasisha pale kanisani, kanisa likaitika, wametoa nguo zimo nyingi tu humo na unga huu hapo, tukasema ngoja tupeleke. Sasa tukaona tusije peke yetu, tuje na mwandishi, wasije wakasema labda hatujafikisha.
sawa sawa,
Kwa hiyo tumetimiza andiko la Mungu kwamba nilikuwa na njaa hamkunishibisha, nilikuwa na kiu hamkunywesha, nilikuwa uchi hamkunivisha.
sawa sawa.
Sasa hili ni neno la Mungu ambalo linatuhusu jamii wote. Si wa kabila fulani, si wa dini fulani, si wa rangi fulani, ni jamii yote. Kwa hiyo hii ni tuseme ni moyo tu ambao umeonyesha na ndugu zetu wa pale kanisani, kanisa la EAGT National Tabora, na mimi ndio mchungaji wao, mchungaji Kasomo, niko pale Tabora. Lakini nashukuru pia nimeongozana na huyu kiongozi wangu askofu msaidizi wa kanda anaitwa Agustino Kadelema. Mimi pia ni mhazina wa kanda ya Magharibi. Kwa hiyo tunaomba tu mvipokee hivyo, kwa kuwa tumefahamu, nadhani tutaendelea kuwasiliana. Anwani tumeacha na namba za simu tumeacha. Nasikia kuwa mnatumia hata kande. Basi Mungu atusaidie, mvua zinyeshe, tupate mahindi. Tumeshapafahamu, tutakuwa tunawasiliana. Nashukuru sana, tunaomba mvipokee. Asante mama.
Asante.
Kama mchungaji wangu alivyosema, ndani ya moyo wangu nina furaha aliponishirikisha kwamba tukafanye jambo fulani Sukamahela, baadaye twende Dodoma kwenye kikao. Moyo wangu ulifurahi. Na hata baada ya kurudi tutahamasisha hata makanisa tunayo mengi tu, watapatikana wenye upendo kama hawa kwa national. Kwa hiyo mkashangaa siku nyingine mkatuona zaidi, mtuombee ili Mungu atuwezeshe tunachopata kidogo tuwaletee, ili na nyinyi muone ingalau unafuu wa maisha. Mheshimiwa, Mungu akubariki kwa kutukubali na kupokea sadaka hizi. Mungu awabariki.
Musa Juma Muna, mchungaji na timu yako ya safari, tunashukuru sana kufika kwenu hapa. Kwanza natoa pongezi kwa kiongozi wetu mfawidhi kukubali kupokea hivi vitu, kwa sababu hamkuja bila matarajio. Kwa hiyo ni pongezi moja kubwa sana. Kwa hiyo tunaendesha vizuri na watumishi wetu hapa, hatuna matatizo yoyote. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa kwa kweli tumefarajika na vitu mlivyotuletea. Hongereni sana. Hapa ni Sukamahela, tuna vikundi vya ujasiriamali hapa. Sisi wazee tuna ufugaji wa mbuzi, tuna mbuzi 7, kuku na bustani. Kama ulioona hii bustani tumekula karibu mwaka mzima. Kwa hiyo kwa hii kazi ya mikono tunajitahidi sana. Alafu bahati nzuri leo tuna akaunti yetu benki. Mweka hazina tutuambia tuna akaunti yetu hapa, kama kuna wadau angalau chochote kile ili tuweze kuendesha miradi yetu. Karibuni sana.
Asante.
Mimi ni Janeti Malenga Makali. Kwa kweli tunashukuru sana na Mungu azidi kuwaongezea pale mlipotoa. Tunaomba Mungu azidi kuwaongeza.
Naitwa Zaituni Chiguru. Mimi napenda kushukuru sana kwa moyo huu mlioonyesha kwa kuwajali wazee wetu. Ni jambo jema sana sana, na mbele za Mungu ni sadaka kubwa sana, na kwa njia hii Mungu atawalipa, Mungu atawainua zaidi zaidi sana. Tunaomba yani mpeleke salamu zetu na shukurani zetu kwa wale wote waliojitoa kwa ajili ya hii sadaka. Ni sadaka kubwa sana, na Mungu anaona na Mungu atafanya juu yao zaidi na zaidi. Tunashukuru sana, mtakapoenda mpeleke salamu zetu. Mungu awabariki sana.
Nani?
Na Mungu.
Na Mungu mtamaliza vizuri maisha yenu. Hata waheshimiwa wanao wahudumia wanajisikia uwepesi, lakini mkiwa mbali na Mungu mnafanya maovu, watakuwa na kazi ngumu ya kuwasaidieni. Lakini mkiwa karibu na Mungu, mioyo yetu itaendelea kufunguka. Baada ya sisi kuondoka, na wengine watakuja, watakuja mpaka mtaona maisha yenu ya mwisho ni mazuri mara nyingine kuliko hata mwanzo wa ujana wenu. Mungu anawapenda. Mimi kwa machache niombe. Baba yetu, wewe ni Mungu wa mbinguni. Tazama siku ya leo na tarehe ya leo 17 mwezi wa kwanza ni siku ya ajabu ya pekee ambayo Mungu umetuleta hapa Sukamahela paka kwenye ofisi ya waheshimiwa waliopo ambao wanaosimamia ndugu zetu wasiojiweza. Ninawaweka mikononi mwako, watunze, walinde, na viongozi wao Baba wape moyo wa kuendelea kuwahudumia na kuwasaidia, na Mungu ukiwa katikati yao utaendelea kuwasaidia kwa mema. Nimesikia kuna wengine ni wagonjwa, hasa yule mama anaumwa wala hayuko hapa, na wapo wengine wamo ndani mwenye majumba hawezi kufika hapa, wanahudumiwa humo humo. Naomba rehema zako Mungu nao waponye, afya zao zirejee kama wenzao walivyo, wapate nafasi nao ya kutembea hata kuja kukutana pamoja na wengine. Ninaamini Mungu wetu naweza kufanya, kwa sababu ni mwanzo wa yote na ni muumbaji na ni Mungu anayetenda mambo makuu. Ikiwa wanaolazwa hospitalini wanapona, sembuse wao, wahurumie, wasamehe na kuwasaidia kwa yote. Ninaomba kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.